Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Posh Queen. Tuko hapa na mwanadada Posh Queen, mrembo kweli kweli, mwenye wowowo lake mjini. Na unaambiwa bwana Posh Queen alifanya surgery moja hatari sana, na mtu ambaye bwana alidai hivyo au aliongea hivyo ni Mange Kimambi kwamba Posh Queen yeye alifanya pia surgery, yani ili wowowo lake ili sio original kama ambavyo yeye waga anasema kwamba ni original, kwa sababu hata mama yake dada yake, sijui mama yake kwamba kuna mmoja kati ya mama yake au dada yake ana shape pia kubwa kama la Posh Queen. Kwa hiyo akasema yeye tu ndo amebahatika kuwa star, lakini haimaanishi kwamba eti labda alifanya surgery hilo shape ndio kutengeneza. No, familia yao mashape yapo. Na ukizingatia tena mtu wa Mbeya huyo, kwa hiyo na kule Mbeya tunafahamu ni moja kati ya sehemu ambazo zinaaminika sana kuwa na wanawake kidogo wenye mashape ya kwenda, au sio? So yeah, sasa Posh Queen bwana, tunafahamu ndoa yake bwana aliweza kuolewa na mwanaume wa Kinigeria, lakini ile ndoa bwana haikudumu, na Posh Queen akasema kwamba ameachana na yule mwanamke baada ya wiki akawa ameingia katika ameachana na yule mwanaume baada ya wiki akawa ameingia katika mahusiano mapya. Kwa hiyo akadai kwamba mimi siamini, yani yeye anaamini kwamba ile sio cheating, kwa sababu kuna watu ambao walidai kwamba sasa hapo ni kama ulikuwa unamsaliti mwanaume wako, lakini akasema kukaa wiki moja na kuweka katika mahusiano mapya, mimi naona ni kipindi kirefu sana kwa sababu mwanamke unapokuwa na mwanaume kunakuwa tena na mwanaume wako mwingine ambaye unakuwa unaona kabisa mimi nikitoka hapa naenda hapa, yani huyu ndo mwanaume wangu mwingine wa kunioa baada ya kutoka huyu, najua zile. So hizo zilikuwa ni kauli mbalimbali za Posh. Sasa kuna huyu shabiki hapa amemwambia kwamba Posh Queen kwamba kuna aina fulani ya mwanamke ukimtazama tu by the way Posh Queen aliposti picha yake na nini safi, shape lake kama lote. Sasa huyu akaja akasema kwamba kuna aina fulani ya mwanamke ukimtazama tu unaona kabisa hii type ni ya kuichezea na kuiacha, haifai kuwekwa ndani. Na moja kati ya sampli hiyo ni wewe hapo Posh Queen. Posh Queen bwana akawa ameiona ile comment na akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba yani wewe ndani unapoweza kuniweka labda ni jela. Yani wewe ndani unapoweza kuniweka labda ni jela. Waachie wakubwa zako hizo kazi. Waachie wakubwa hizo kazi. Yani manake kazi kama yeye, yani mrembo kama Posh Queen, huyu hapa anaambiwa kwamba bwana huwezi ukaendesha chombo kama hii, waachie wakubwa zako. Na by the way huyo ni official Rovis Products, ni yule mtu ambaye pia alimwambia HAMISA Mobetto kwamba hivi unatukumbuka bado sisi marafiki zako wa O level. Unaona bwana. Kwa hiyo amekuja pia kwa Posh Queen hapa na kumchamba Posh Queen kwamba si mwanamke wa kuweka ndani, bali ni mwanamke wa kuchezea na kuacha. Huyu akaja akasema kweli aisee, ukioa bulldozer la type hiyo siku akikuomba hela ya saluni ukamwambia huna, akiondoka anarudi na wigi la 600,000, alafu na wewe anakupa laki ukanyoe. Huyu akaja akasema du, huyu akaja akasema kiinsta insta ni jibu zuri, lakini ki off insta comment ya kaka 11 jibu la Posh Queen 0. Huyu akaja akasema kabisa yani. Huyu akaja akasema jamani, mtu akiwa na kalio ni tatizo, akiwa hana kalio ni tatizo. Kwani wanaume mnataka nini jamani? Huyu akaja akasema mai wangu ukiuliza utakuta hilo swali utapata ukiuliza kwamba ukiuliza ukute hilo swali utapata jibu sahihi kuliko ukiwauliza hawa wanaume. Ukiuliza, okay, alikuwa anaonyesha kwamba ukiuliza ukuta, yani maana yake uulize kitu ambacho labda akiongei utapata jibu sahihi, lakini ukiwauliza wanaume swali kama hilo kwamba kati ya mwanamke mwenye makalio na mwanamke ambaye hana makalio mnataka nani, wanaume watakosa jibu sahihi. Kwa sababu kwamba kweli kabisa jibu la huyu dada linaonyesha kuwa ni mdangaji sana ise. Star ukiwa mdangaji hainogi. Unajua mastaa wanatakiwa kujiweka kistar, unanoga bila kuboa wala kupoa. Sasa ukijiweka hovyo na kuvaa hivyo hovyo hovyo, Ukijiweka hovyo hovyo kuna kuvaa hovyo hovyo. Amerudia tena anasema kwamba ukiambiwa ukweli usipaniki. Mashabiki tupo makini kwelikweli, tunawaambia ukweli bila chuki. Kwa hiyo kuweni makini sana ise, mkijibu hovyo fresh, sisi ujumbe tunakuwa tumefikisha. Naona bwana. So hapa anasema kwamba jinsi ambavyo star utajiweka ndivyo hivyo hivyo mashabiki zako atakuchukulia. Ukijiweka katika stara wa muonekano fulani vya amazing safi, mashabiki watakupenda na kukusifia. Lakini ukijiweka katika muonekano wa hovyo hovyo, basi mashabiki watakuchamba na kukukejeli. Yakaja akasema kwamba mshikaji ameongea ukweli ese, kwa sababu kwamba hawa wakubwa ndo wakina nani? Yakaja akasema wenye hela, kwa sababu kwamba mimi nimependa swali, yani hata Posh Queen mwenyewe limemwingia, kwa sababu kwamba ila kweli shamba la miwa na shule haviendi pamoja. Yakaja akasema kwanza mademu wa design hiyo sio watamu kwanza, mapaja yao ukiwa jamani jamani. Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kosa letu sisi kwamba kosa letu sisi tulishawaaminisha hawa wenye mizigo mikubwa ndiyo mademu wakali. Sasa tutakoma wakati hamna hata cha ziada. Yakaja akasema kwamba na walio waamini ni wanawake wasiojitambua. Yakaja akasema kaongea ukweli lakini aisee. Kwa sababu kwamba umependa jibu, lakini hata hawa wakubwa hawajiweki ndani, wanacheza na kuacha. Means true said. Mwingine pia akaja akasema wakubwa tunacheka kwa mbali. Pia akaja akasema kwamba haja underline tu ila jibu tamu sana. Mwingine pia akaja akasema ukiona akajibu hivyo ujue dawa imeingia. Mwingine pia akaja akasema ukweli mtupu, kaongea ukweli huyo kaka. Kwa sababu kwamba jibu zuri kwa aliyeuliza swali. Kwa sababu kwamba jamaa akasema ukweli kabisa. Mnigeria yuko wapi leo? Haya bwana.